Karibu mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu, ninakukaribisha tena kwa mara nyingine, na katika video hii mtazamaji wangu, tunakwenda kuangalia dawa moja nzuri sana sana ambayo inaweza ikakutatulia matatizo mengi kwa wakati mmoja. Lakini tuliyokusudia katika video hii, maradhi yote yanahusiana na ganzi, miguu kuwaka moto, mwili kupararaizi, kolesterol, nguvu za kiume, madhara au maradhi ya moyo kama moyo kuuma na presha. Maradhi yote haya unaweza ukayatatua kwa dawa rahisi kabisa ambayo haihitaji mchanganyiko wa aina yeyote. Watu wengi wanasumbuliwa na matatizo haya ya mwili kufa ganzi, mwili kuparalaizi au ganzi katika mwili, kwa mfano miguu kuwaka moto na vitu kama hivyo. Watu wa aina hii dawa yao ndio hii ambayo ninakwenda kuielezea. Watu ambao wanahisi mwili kuparalaizi, mtu huyo mwili wake wote uwe haujaparalaizi ataweza kupona, lakini yule ambaye tayari mwili wote ulishaparalaizi na hawezi tena kutoka wala kutembea, itatumia muda mrefu sana kumtibu dawa hii. Lakini yule ambao anahisi viungo fulani vimeparalaizi, akitumia dawa hii itaweza kumletea ufanisi ndani ya siku 10, na dozi yetu ni siku 10 tu, mtazamaji wangu, dozi inakuwa imekamilika. Wewe ambaye una kolesterol, una mafuta mengi mwilini, vile vile tutakutibu. Wewe ambaye una matatizo ya nguvu za kiume, vile vile dawa hii itakusaidia. Ikumbukwe kwamba maradhi mengi yanayohusiana na ganzi yanasababishwa na sababu kubwa ya mkusanyiko mkubwa wa mafuta katika mwili na kusababisha damu kushindwa kusambaa na kutembea vizuri katika mwili, na hii inaleta mtu kuwa anajisikia ganzi katika baadhi ya viungo ambavyo hususan vinakuwa vimeathirika na mafuta mengi yaliyo katika mwili. Sasa tuende tukaangalie dawa yetu inahitaji nini. Dawa yetu inahitaji malimao. Malimao peke yake, mtazamaji wangu. Kuna watu wanakuwa wanauliza, je, nikikosa limao nitumie ndimu? Ninachokueleza hapa, kilicho bora zaidi ni kutumia limao kuliko kitu kingine chochote. Japo ukikosa ni bora ukatumia ndimu kuliko kukosa kutumia kabisa dawa yako. Malimao yanayohitajika kama nilivyosema, tunahitaji malimao 120. Malimao 120 hayo ndio tutakayoyatumia katika kutatua tatizo letu. Haya malimao yanatumiwa kwa formula, kwa utaratibu maalum ndani ya siku 10. Hapa ndipo uniazime masikio yako na macho yako uweze kuangalia na kunisikiliza vizuri ni namna gani ya kuweza kutumia dawa yetu hii kwa mtiririko ule ambao nitakaoueleza. Jambo la kwanza, siku ya kwanza utatakiwa kutumia limao 4. Siku ya kwanza utatakiwa kutumia limao 4. Hapo mbele nitaeleza unazitumiaje. Ila cha kwanza cha msingi unatakiwa uandike au unoti sehemu. Siku ya kwanza utatakiwa kutumia limao 4. Siku ya pili utatakiwa kutumia limao 8. Siku ya tatu utatakiwa kutumia limao 12. Siku ya nne utatakiwa kutumia limao 16. Siku ya tano utatakiwa kutumia limao 20. Siku ya sita utatakiwa kutumia vile vile limao 20 kama ulivyotumia siku ya tano. Siku ya saba utatakiwa kutumia limao 16. Siku ya nane utatakiwa kutumia limao 12. Siku ya tisa utatakiwa kutumia limao 8.
Na siku ya 10 utatakiwa kutumia limao 4 kama jinsi inavyoonyeshwa hapo katika skrini yako. Hayo ndiyo matumizi ya limao hizo 120 ambazo tutazitumia katika siku 10. Tuende tukaangalie namna ya kuweza kutumia au kuyagawanya hayo. Unayatumiaje sasa? Nitakuelezea kutokea kwenye limao 4 mpaka limao 20. Unazitumiaje? Ukiwa unatumia limao 4 kwa siku ya kwanza, utatumia limao 2 asubuhi, utatumia limao 2 jioni. Na limao hizo unazitumia kwenye nini? Unazila, unazitafuna au unazifanyaje? Ni rahisi tu mtazamaji wangu, unachemsha maji moto. Kama ukikosa kuchemsha sio mbaya, lakini bora zaidi ukachemsha maji moto, unakamulia, unaweka katika glasi yako. Baada ya hapo, mtazamaji wangu, unakamulia limao zako 2, unakunywa 2 au utatumia wakati wa asubuhi na 2 utatumia wakati wa jioni. Hiyo ni katika utumiaji wa limao 4. Kwa utumiaji wa limao 8, pale utakapokuwa umefika siku ya pili unapotumia limao 8, au utakapokuwa upo katika siku ya 9 ambapo utatumia limao 8, basi zile limao 8 utazigawanya katika mafungu matatu, ambapo fungu la kwanza utatumia 3 asubuhi, fungu la pili utatumia 3 mchana, na fungu la tatu utatumia 2 usiku. Narudia, limao 8 utazigawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza utatumia asubuhi limao 3, kundi la pili utatumia mchana ambayo itakuwa limao 3, na kundi la tatu utatumia limao 2 ambayo itakuwa usiku. Siku ya tatu ambapo utakuwa na limao 12. Zile limao 12 vile vile utazigawanya katika makundi matatu, ambao asubuhi utatumia limao 4, mchana utatumia limao 4 na usiku utatumia limao 4. Matumizi yetu ni kama yale yale, unakamulia kwenye glasi moja ya maji moto. Ukikosa maji moto sio mbaya, hata ukikamulia kwenye maji ya kawaida, lakini bora zaidi ukikamulia kwenye maji moto. Kwa hiyo mtazamaji wangu, siku ya tatu ambapo utakuwa na limao 12 utazigawanya katika makundi matatu, limao 4 asubuhi, 4 mchana, 4 usiku. Hapo utakuwa umekamilisha kutumia limao zako 12 katika siku ya tatu. Siku ya nne utatumia limao 16. Katika hizo limao 16 utatumia limao 6 asubuhi, utatumia limao 6 mchana, kisha baada ya hapo utatumia limao 4 usiku. Narudia, utatumia limao 6 asubuhi, limao 6 mchana na limao 4 wakati wa usiku. Jumla hapo utakuwa umetumia limao 16. Siku ya tano utatumia limao 20, ambapo limao utatumia asubuhi limao 7, mchana limao 7 na usiku utatumia limao 6. Hapo jumla utakuwa umetumia limao 20. Siku ya sita utatumia hivyo kama siku ya tano. Siku ya saba ambayo ni limao 16 utatumia kama ulivyotumia siku ya nne. Siku ya nane utatumia kama jinsi ambavyo ulitumia siku ya tatu. Siku ya tisa utatumia kama jinsi ambavyo ulivyotumia siku ya pili, na siku ya 10 utatumia kama ambavyo ulivyotumia siku ya kwanza. Hii dawa mtazamaji wangu, hutakiwi kuacha siku hata moja, utatakiwa kufanya kwa mfululizo huo, na fomula hii itakutatulia matatizo ya ganzi mwilini, hali ya viungo, baadhi ya viungo kuparalaizi, matatizo ya moyo kama moyo kuuma, moyo kuripuka. Unakuta mtu akikaa kidogo anasikia moyo umeripuka kama vile mtu mwenye wasiwasi, lakini hana wasiwasi wa aina yoyote. Kwa hiyo watu wa aina hiyo vile vile itawasaidia. Pressure, na wale ambao wanakuwa wanalalamika masuala ya nguvu za kiume. Kwa hiyo na vile vile watu wenye kolesterol Dawa hii itaweza kutatua matatizo ya haya ambayo nimeyaainisha, lakini vile vile itakufanya na uwe katika afya iliyo nzuri, kwa sababu limao ni miongoni mwa matibabu yaliyo mazuri kabisa katika kutatua maradhi yaliyo katika miili yetu. Kufikia hapa, mtazamaji wangu, wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali ambazo tunaziweka katika chaneli yetu hii. Ninakutakia ufuatiliaji mwema wa vipindi vinavyofuata katika chaneli yetu hii ya Perfect Treatment TV.